Miaka mingi. Karibu sana. Thank you. Karibu sana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana atukuzwe. Asifiwe Yesu, kanisa lake Yesu Kristo. Mko wazima? Jamani, naona dada pale amekuja hutu. It's like there is no hope after 5 seconds. Dada, Bwana Yesu asifiwe sana. Atukuzwe Yesu Kristo. Amen. Amen. Mimi si mgeni Ruai. Nimekaa miaka since 96 ndio nilikuja Ruai nikitoka college, na mpaka leo niko Ruai na nitazidi kuwa Ruai mpaka Yesu Kristo arudi. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tuendelee kumtukuza Bwana Yesu Kristo tukijenga madhabahu Ruai yake Mungu na tukibomoa madhabahu na dhabihu za uovu Ruai.
Hallelujah.
Bwana Yesu atukuzwe. Hello.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atukuzwe Bwana Yesu. Maybe unanijua kwa sura, kama vile naweza kujua kwa sura. Kwa majina yangu naitwa Benjamin Mutinda Mwongela. Benjamin ni mwana wa mtoto wa jamaa katika Biblia.
Hallelujah.
Benjamin inamaanisha kwamba son of my right hand.
Moja.
Bwana Yesu atukuzwe. Mutinda inamaanisha where you are, stay there. Wait a moment. Mwongela inamaanisha mahali ulipo uongezewe.
Hallelujah.
So I like to dwell in the presence of the Lord to be added more. Bwana Yesu atukuzwe. Ni mara yangu ya kwanza kushiriki kuja katika revival kanisani hapa. Licha ya kwamba ni mara ya pili, kuna wakati nilipitia nikitoka kazi saa 5:30 za usiku nikichelewa nikakuta kuna kesha. Nikakaa hapa kesha for 2 hours.
Yes.
Kasikia mwili wangu umekuwa dizzy kwa sababu ya uchovu na nikatoka nikaenda nyumbani. Na nilipoambiwa kwamba leo kuna revival na mchungaji Musembi, nilisema I will come.
Hallelujah. Welcome.
Nitakuja.
Yes.
Nibarikiwe pamoja nanyi.
Amen.
Tubarikiwe sote.
Yes.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nasikia kuna vijana wako hapa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Na wa vijana na wasichana tulio mahali hapa, wache katendeke kitu ambacho maybe hujawahi fikiria ama hujawahi soma neno la Mungu ipate. Abraham alikuwa anamtolea Mungu dhabihu na mke wake Sara, sawa, bila mtoto.
Yes.
Isaka akiwa kiunoni chake Ibrahimu, ha?
Yes.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Naye alipozaliwa alifuata nyayo za baba yake kumtolea Mungu dhabihu.
Oh yes.
Katika ujana wetu na mahali tulipo, kizazi kilicho ndani yetu, tukakuwa waaminifu kumtolea Mungu dhabihu na kumwabudu katika roho na katika kweli, traveling above all the skeletons of the kingdom of the devil and raising our Lord Jesus hapa. Bwana Yesu atukuzwe. Tukiangamiza madhabahu yote ya kuzimu na tumuinue Yesu Kristo pamoja na kizazi che hata watakapo chini kanyanga kwa miguu na wao watafuata nyayo zetu. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Sihubiri, nataka kuhubiriwa. Wale ambao nimekuwa na wao nataka kujazwa tena.
Hallelujah.
Shadraka, Meshaki na Abednego walipotupwa katika tanuru ya moto mkubwa, neema ya Mungu iliwafikia.
Hallelujah.
Bwana Yesu atukuzwe. Mungu ni moto ulao akazima moto wa mwanadamu. Hello.
Hallelujah.
Ufalme ambao unazunguka katika hewa monitoring you, you are the one, you are not the one to be monitored by the kingdom of the devil, but you are to put down the kingdom of the devil down to your feet. Hello.
Hello.
Bwana Yesu atukuzwe. Tusimame wote tuombe. Huwa sina maswali ama story nyingi sana. Naona tu ni kama mmekaa kuchoka. Sielewi. Ambia Mungu niguze tena.
Maana ninalo kiu nawe. Niguze tena, maana ninalo kiu nawe Jehova. I've not come to a level to be satisfied by your presence. I need you more. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twakushukuru na kuliinua jina lako jioni ya leo. Asante kwa neno lako. Asante kwa utatu wako. Asante kwa jina lako kuu. Asante kwa kila dada, asante kwa kila ndugu.
Yes.
Umri tofauti, Mungu na kushukuru. Sifa na utukufu zikurudie milele katika jina la Yesu Kristo. Hakuna aliye kama wewe Jehova. Hakuna atakayekuwa kama wewe na hakuna aliyopo kama wewe Mfalme. Ni wewe mwanzo na mwisho Jehova. Naliinua jina lako Bwana jioni ya leo, maana ya mema umetenda, mema umeandaa, mema utazidi kuifichua katika maishani mwetu Mfalme. Jina lako litukuzwe kwenye kiti chako cha enzi. Neema yako Mfalme ikateremke na ikapate misingi ya maisha yetu Mfalme. Dunia hii ni kiti cha miguu yako Mfalme. Mbingu ni mahali ulipoweka enzi lako Jehova. Mwanadamu ni nani kwako ya kwamba mwandalie mema na kumwandalia taji? Oh God, my Redeemer, there is none like you, King of glory. We give all the praise and glory and honor of your only mighty God in the name of Jesus Christ and the Father. Lord, we raise up against the powers, we raise up against authorities, we raise up against the rulers of the kingdom of Satan in the mighty name of Jesus Christ. We paralyze every strategic evil plan that is raising against the saints of God in the name of Jesus Christ. Lord, there's none like you, King of glory. May your grace overflow in our lives.
Oh, yes.
May your favor, King of glory, connect at the heavenly sanctuary. That God will be sons and daughters of thy kingdom. May thy word speak to us. May your word tonight, God, enrich us in your divine grace. Lord, tumbo zetu zikajae tenzi na sifa za ufalme wako. Matendo yako Mungu ni dhahiri, yaeleza, yaonekana.
Oh, yes.
Hakuna aliye na uwezo kama wewe.
Oh, yes.
Kila roho iliyo mahali hapa, kila moyo ulio mahali hapa, na hata nafsi iliyo mahali hapa, Mfalme Mungu kajitawale ndani yao, jitawale ndani yetu. Tunalo kiu ya uzima wa milele, tunalo kiu ya neno lako Jehova, tunalo kiu Jehova Mungu wetu. Tushibishe Jehova, tushibishe kwa neno lako, tushibishe katika utukufu wako, tushibishe kwa neema yako, tushibishe kwa rehema zako Mfalme Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Iwapo dhambi ndani yetu Mungu wetu, unapotupeleleza rohoni zetu Jehova, natubu katika jina la Yesu Kristo. Baba tusamehe, Mungu wetu tusamehe, Jehova tusamehe, tuite kwa majina Mungu wetu, tuguze tena Mfalme, roho zetu zikanyenyekee, ndiposa Bwana ukatutawale. Baba yetu, badilisha hatima yetu Jehova, tuelekeze madhabahuni mwako. Mtumishi wako Bwana uliyomwita akaitika, ukamteua akakubali kunyenyekea, kuandaliwa nawe na kuandaa nawe Jehova Mungu, mafuta uliomimina kwake Bwana ukapokea sifa na utukufu anaposimama Mungu wangu. Roho Mtakatifu akamtumie Jehova, akafunua neno lako, akaileta kwa utukufu wa jina lako, akinyenyekea Jehova, because you are worthy to be glorified. Mighty God and the Redeemer, we scatter every evil thought, we scatter every evil thought, we scatter every evil altar and evil sacrifice. My God, has been offered, King of glory, we pull down the stronghold of the kingdom of the devil in the mighty name of Jesus Christ. Mighty God, reign in this service. God, exalt yourself.
because there is none like you. We give you the glory. We give you the honor because you are the Lord. Baba, kila mtoto akatulie katika uwepo wako. Uwepo wako kashuke, kila mtoto akatulie katika jina la Yesu Kristo. Na kila moyo kafunguke, kila mawazo Mungu wangu ikafunguke kuchukua na kuipokea neno lako. Baba, ikatende kazi na tukakue katika neno lako. Asante kwa sababu ya ujumbe ulio umetuletea. Umetuandalia, maana unatuwazia mema. Mungu unatuwazia mema. Wewe si mwanadamu. Baba, wewe ni Mungu uliotukuka kwenye kiti chako cha enzi. Uinuliwe na utukuzwe milele. Tubariki, tukemee, turekebishe, turithi kwa utatu wako, turithi kwa neno lako, turithi Baba kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana, tutakasike kwa neno lako, kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi, naomba tukiamini.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Walioketi chini, tafadhali, naona tu amko wazee sana, tusimame. Kwake Mungu hakuna uzee. Bwana Yesu atukuzwe. Nataka kwa heshima kuu, kwa heshima kuu na unyenyekevu wa roho yangu kumleta mnenaji teule wake Mwenyezi Mungu aliyemtia mafuta na kumwambia enda ukaangamize madhabahu na kung'oa magungu yote yasiyofaa katika maisha ya watu wangu. Jioni ya leo ambia Bwana, nasubiri ukanivuvue, maana ninalo kiu na ufalme wako. Bwana Yesu atukuzwe. Ninalo kiu na ufalme wa Mungu. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 8. Musa ananena neno kwa Israeli watakapoingia katika nchi ya ahadi, baraka zake Mungu alizoziandaa zikamiminike kwao, ili kama watazidi kuwa waaminifu, watakaa kuwa waaminifu na watatenda kazi yote kwa uaminifu, wakitimiza torati ya Mwenyezi Mungu kwa fungu na zaka kamili. May their stores where they put their hands into, the Lord bless them. Bwana Yesu atukuzwe. It's my pleasure. Mtumishi wa Mungu anapokuja, nataka tumshangilie Bwana. 1, 2, 3, go! Hallelujah! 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 God bless you. God bless you. Amen.
Amen. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Kuna wimbo inaimbangwa hivi, na nataka kuimba kidogo. Najua wewe ambao unaijua utanisaidia. Bwana asifiwe. Sijui vizuri lakini utanisaidia, si ndio? Naimbangwa hivi. Yahweh, your name is Yahweh. You are a miracle working. Oh, your name is Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working. Oh, your name is Yahweh. Amen. Tupigie makofi mazuri unapokaa chini. Bwana ndiye Yahweh na nguvu zake zinafanya kazi. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Ngapi wamefurahia siku ya leo? Amen. Nami pia nimefurahia, ni kwa sababu ya Bwana. Bwana asifiwe. Hapo nishikie hii, maana saa zingine mimi huruka. Saa zingine roho anashukanga, ninaruka. Watu huko kwetu Manyara tunarukanga. Bwana asifiwe.
Si kwa uimbaji umeona, pigia Mungu makofi mazuri. Haleluya. Roho akishuka sisi huwa tunaruka tunapita juu ya hewa. Haleluya. So roho anaweza kushuka unipate juu ya hewa na iko hapo, italeta hasara. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Piga waimbaji makofi mazuri, wametuongoza vizuri, wametubariki, wametufanya tukasikia Mungu akiwa pamoja nasi. Bwana asifiwe. Haleluya. Naitwa Pastor Daniel Musembi, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Ninampenda Yesu ni kwa sababu ya kuniokoa. Haleluya. Yesu aliniokoa nikiwa kitu hakuna. Bwana asifiwe. Nikiwa kitu hakuna. By the way, nilikuwa kitu hakuna. Bwana asifiwe sana. Kitu ambayo ilikuwa yani imekuliwa, imenyonywa, imeisha. Lakini Yesu akaniona nikiwa katika hiyo hali, akanikomboa. Bwana asifiwe. Akanitengeneza, akanipea nyama, sikuwa na nyama. Bwana asifiwe. Na akanipa uhai. Haleluya. That's why leo niko mbele zenu nikiwa mzima, nikiwa nimeokoka na nikiwa nimeteuliwa na Bwana ili niweze kunena neno lake. Bwana asifiwe. Na waheshimu sana wapendwa watu wa Mungu, ni kwa sababu ya kuvumilia mpaka hiyo masaa. Najua kuna mambo ambayo mngeenda kuifanya lakini mkajitoa, ni kwa sababu ya Bwana siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana wabariki na Bwana watende mema, ni kwa sababu ya kujitoa kuja. Mchungaji our Reverend, wazee wa kanisa ambao nawaheshimu sana, mchungaji Pastor Benjamin, Bwana akubariki sana. Nazidi kwa kuinua, nilimwambia jana na akaniambia nitaingia. Wengine watu wa Manyatta, Bwana wabariki kwa sababu akubali kunileta katika hiyo mkutano. Bwana asifiwe. Hawa ndio wamewakilisha Manyatta, hatuko hivyo. Bwana asifiwe. Na wengine wameenda nyumbani ni kwa sababu ya mambo ya hapa na pale, na hawa ndio wamepatikana. Bwana asifiwe, wakawakilisha hawa wengine. Sitaki kuchukua muda ni kwa sababu ya wakati. Nimepewa dakika ngapi? 45 minutes.
Ikiwa 6 wewe umemaliza.
Nikionga 6 nimalize. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ya wakati. Kwa hivyo bila kuharibu wakati, leo tumekuja revival. Revival ni nini? Revival ni nini? Revival yamaanisha nini? Bwana asifiwe. Huku najua hii ni shule, hii ni darasa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna wanafunzi hapa wazuri, wamefundishwa, wanajua revival ni nini, inasema nini. Hali ya ufufuo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo leo tunakuja kuongelelea kuhusu kufufuliwa ama kurejeshwa na Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na tukiwa tunapoongea vile, mimi leo nataka niongee juu ya msabibu. Msabibu. Bwana asifiwe. Msabibu wa Bwana, msabibu wa Mungu, wa Yesu. Bwana asifiwe. Yesu alipokuja duniani alikuja na akanena maneno ya kwamba yeye ni msabibu na baba yake ndiye mkulima. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na kwa sababu alikuwa ametumwa na amepandwa katika shamba la Bwana ili akuje avune mavuno ya Bwana, akuje azae mambo mazuri katika ulimwengu, akawa msabibu mzuri. Haleluya. Bwana asifiwe. Watu wa Manyatta, aya, tulisema aje hata kama hakuna nini? Hata kama hakuna nini? Yeah? Hata kama hakuna point tunasema nini? Amen. Hata kama hakuna nini tunasema nini? Amen. Bwana asifiwe.
Ili tusaidiane hii injili ikuwe tamu na tuweze kuendelea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usinyamaze tu, ni kama kikingi imemea pale mbali, ongea. Hata ikiwezekana simama na uruke kidogo, ni kwa sababu Bwana amekupa nafasi nyingine ya kuweza kuwa katika nyumba lake siku ya leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akawa akiwa mzabibu, nasi tukafanyika kuwa matawi, na akasema ya kwamba hakuna yoyote atazaa asipokuwa ndani ya Bwana. Haleluya. Wewe unataka kuongea mzabibu, maana naye Yesu alipoenda nasi alitufanya mizabibu, akatufanya kazi yake, akafanya kazi ilikuwa mzito, kazi ilikuwa mzuri, kazi ilikuwa ya maana ambaye mwanadamu angeifanya, lakini Yesu akaifanya, akaibeba katika mabegani mwake, ili mimi na wewe tufanyike kuwa mzabibu mzuri, mzabibu wa kuzaa matunda ambayo ni ya ufalme wa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nashangaa ni kwa sababu kazi ambayo Kristo aliyoifanya msalabani, kuna watu ambao tuliidharau, kuna watu ambao hatukuitambua, kuna watu ambao hata wa leo hatujapata kuelewa hiyo kazi Kristo Yesu aliyotufanyia, na alitufanyia tusimame, alitufanyia tufurahie, alitufanyia ili tuwe hai siku kama ya leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akafanya hiyo kazi ikuwa mingi ili sisi tuwe wazima, tuwe hai, tuwe na furaha, tuwe wokovu, tukafanyika mizabibu ili tukaweze kuzaa. Lakini badala ya kuzaa tumefanyika vitu ambavyo ni tasa za kiroho, hatuzai, hatuendelei. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuangalie katika kitabu ya Isaya, Isaya 5 na mstari wa kwanza. Na tuanzie pale ili tuweze kuangalia ni kazi gani ambayo Kristo Yesu aliyetufanyia. Maana kuna kazi. Isaya 5, yes. Kuna kazi ambayo Kristo alitufanyia, na ile kazi baadhi ya watu wengi ile kazi hatukuitambua, na hiyo kazi haikuleta matunda katika maishani mwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani amefika pale kwa haraka? 1.
Isaia chapter 5 verse 1 inasema Kiswahili, eh?
Aha.
Naingia bustani mwangu, dada yangu bi harusi, na kusanya manemane na viungo nala sege langu la asali, nanywa divai yangu na maziwa yangu.
Naingia bustani mwangu, dada yangu. Aha. Aha. Ehe. Aha.
Bibi harusi, kuleni enyi marafiki, kunyweni, kunyweni sana wapendwa wangu.
5 verse 1.
Yes. Aya. Isaia. Sorry, sorry, sorry. Nitaiba. Nilikuwa nimeenda. Mzee Ndung'u alisema mambo ya Songs of Songs. Sasa nimeingia huko. Sorry. Nitaiba juu ya rafiki yangu, wimbo wa rafiki yangu na shamba lake la misabibu.
Yes.
Rafiki yangu alikuwa na shamba la misabibu juu ya kilima chenye rutuba nyingi.
Hiyo kilima chenye rutuba mingi.
Ehe, niendelee.
Endelea.
Alilima vizuri na kuondoa mawe yote,
Alilima vizuri na kuondoa mawe yote.
akaotesha humo misabibu
Akaotesha huko mizabibu iliyochaguliwa.
iliyochaguliwa, Alijenga mnara wa ulinzi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni mtu ambaye anasimulia matendo ya mpanzi.
Yeah.
Mtu ambaye alikuwa na shamba, na hili shamba Biblia imesema wazi kwamba mahali ilikuwa palikuwa na rutuba.
Yes.
Ilikuwa mzuri sana.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na akaingia katika shambani mwake na akaona hii shamba ni vyema nipande mizabibu, vitu ambavyo vitanisaidia baadaye.
Yes.
Bwana asifiwe. Na alipoingia katika shamba hakuingia tu akipanda mizabibu, bali tumeambiwa ya kwamba aliingia katika ile shamba na kwanza akashimbua, akaandaa shamba, akafanya kazi ya kuondoa mawe ambao ni adui wa mizabibu ambao anaipanda katika ile shamba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akaandaa, na hiyo ndio nimesema ya kwamba Kristo Yesu akaja akafanya kazi katika maisha yetu, akafanya kazi ya kuchapwa, akafanya kazi ya kudharauliwa, anaandaa shamba ambao sisi wa Kristo utakuja kumea katika ile shamba ya Kristo, tuwe na afya nzuri.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Napoingia katika shamba mpendwa, unaingia kwa msitu, huwa uendi kuwekelea mahindi, bali kwa msitu unaenda unakatakata miti, unaita trakta inalima, unaweka watu wa mkono, wanakuja wanachapa mawe, unaita wamama wa kupanda, wanaingia katika shamba lako, wanapanda vizuri, unaekelea mbolea pale.
Yes.
Haleluya, ili upate mazao, ili upate faida.
Amen.
Yesu Kristo akaja duniani akakusanya dhambi zako.
Yes.
Hiyo ni hiyo mawe ambao iliondolewa katika shamba la mizabibu. Yesu akakulima vizuri, akatengeneza hali ya Ukristo ili unapoingia unapata mambo iko sawa.
Yes.
Lakini wapendwa, hiyo hatuitambui, maana watu hata kama tuliandaliwa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bado tunakaa watu ambao tujielewi. Tuendelee, tuisome.
Tuisome.
Aha.
Namba 2 anasema nirudie hapa, alilima vizuri na kuondoa mawe, akaotesha humo mizabibu iliyochaguliwa.
Ehe. Akailima vizuri na kuondoa mawe, akaotesha mizabibu iliyochaguliwa, akajenga mnara wa ulinzi katikati yake,
Alijenga mnara wa ulinzi katikati yake, akachimba kisima cha kusindikia divai, kisha akangojea lizae zabibu, lakini likazaa zabibu chungu.
akachimba kisima cha kusindikia divai, kisha akangojea lizae zabibu, lakini likazaa zabibu chungu.
Yeah.
Kuna ingine inasema zabibu mwitu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yako inasema nini? Ndio zabibu mwitu, yani kitu kimbaya akiwezi kikakuliwa na mwanadamu, akiwezi kikamsaidia.
Yes. Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani baada ya kazi ambayo aliyoifanya, alifanya kazi akachoka, akafanya kazi akadharauliwa, akafanya kazi ambao na baadaye hakupata chochote. Huyu ni mkulima aliyeifanya hiyo kazi, naye Yesu Kristo akaja akafanya kazi katika maisha yetu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mizabibu ambayo Yesu aliandalia katika hiyo shamba ni mimi na wewe wapendwa, tuko mahali hapa, na wakati alipotuandalia tukapata kibali ya wokovu, tukapandwa katika lile shamba la mizabibu.
Amen. Yes.
Lakini swali ni je, jioni ya siku ya leo, maana umemea katika ile shamba la mizabibu, zabibu zako zinaonja namna gani?
Ah.
Zabibu ya kinywa chako inaweza tamaniwa na mtu.
Yes.
Zabibu ya kinywa chako kuna watu wanaweza ikimbilia ili wakuje waionje. Ni kwa sababu umemea mahali ambapo kuna rutuba. Alifanya kazi nzuri, akatengeneza kisima na mnara wa kulinda zile zabibu.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akakuwekea ulinzi ili ukue kiroho. Bwana asifiwe. Lakini badala ya kukua kiroho unaendelea na kuenda chini. Bwana asifiwe.
Amen.
Unapata mtu kanisani amekaa pale miaka yote, hakuna hata hawezi jua chochote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukimwambia na kupatia uongozi ibada, anaanza kusema hii na kupasta. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kanisani ameishi miaka yote, lakini huyu ni mtu ambaye hajakubali kujua amepandwa wapi. Maana kila yoyote Bwana amemuita, kuna kitu ambacho ameweka ndani yako ili kikatamani.
Na mwingine, na huyo mwingine akombolewe, akuje katika ufalme wa Bwana, nawe umpande katika shamba la Bwana. Haleluya.
Amen.
Lakini wapendwa, wapendwa, tuko katika ile shamba, tumepandwa na Bwana. Sisi ni mizabibu katika shamba la Bwana. Lakini badala ya kuzaa mambo mazuri, wanaulizana wokovu ni kama ile ya furango. Haleluya.
Amen.
Badala ya kutamani na wewe, wanaidharau ya wokovu yako, ni kwa sababu zabibu za kinywa chako hakika ni chungu. Haleluya. Ni zabibu mwitu. Bwana Mtonye Mwangi pale kazini wanapokuangalia, ati ukiambiwa Bwana asifiwe, unaona wanachunana. Hebu sikia, maana wanajua zabibu za kinywa chako vile ambavyo vinavyoonja. Haleluya. Sio zabibu za wokovu, sio zabibu za Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani zabibu za kinywa chako ni chungu, ni chungu masikioni mwa watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Bwana unasikia imesema ya kwamba hakuchukua mizabibu tu, bali ni mizabibu ile iliyochaguliwa. Bwana asifiwe.
Yes.
Si kama umeelewa hiyo? Yaani ni ile mizabibu iliyochaguliwa katikati ya zingine, akaangalia iko sawa, iko na afya, inaweza kuwa vizuri, iko sawa, ikachaguliwa, ikakuja ikapandwa. Mpendwa, Bwana amekuchagua katikati ya walevi wengi, katikati ya makahaba wengi, katikati ya wachawi. Hata wewe ungekuwa mchawi by the way. Halo.
Hello.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata wewe ungekuwa mchawi. Umekaa chini unagonga pale unagonga. Wanakuja. Haleluya.
Amen.
Mzee mmoja ameniambia ameenda pale Mlolongo akasoma zile makaratasi. Haleluya.
Amen.
Na aliposoma zile makaratasi akaona ati mganga kutoka Tanga. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na akaona ni mzee kama yeye amekaa tu amgangue. Bwana asifiwe sana. Na anapomngangua anaongea anasema babu babu babu. Kumbe babu ni mzee mwingine naye amelala pale. Amerekotiwa na kasubiko, unasikia babu. Niko hapa babu. Babu niko hapa. Haleluya.
Amen.
Bwana akakutenga na kuwa mganga. Bwana akakutenga na kuwa mshirikina mwabudu sanamu. Akupande katika shamba lake ili wewe na mwingine ukakuwe na testi katika hii ufalme wa Bwana. Lakini badala ya kuwa na testi katika ufalme wa Bwana umekuwa pilipili kali.
Yeah.
Hey!
Oi.
Hey!
Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani maneno yako imekuwa ni maneno ambaye ni makali. Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa wa Kristo, tulichaguliwa kama vile mpandaji alichagua zabibu zilizokuwa bora na akazipanda katika shamba, lakini baadaye alilia, tusifanye Kristo alie.
Yes. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Tusifanye Kristo ahuzunike. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana shamba yetu aliandaa vizuri, akachimbua vizuri, akaondoa mawe, akaweka kisima ya maji na akaweka ulinzi ya kwamba hakuna magonjwa, hakuna kifo itakupata. Wengi wamekufa, wengi wamesahaulika, lakini ile mnara ilijengwa juu yako inapatana kila siku, unapatana na kifo, unapitana na kifo hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu kuna ulinzi umewekwa juu yako, Bwana anaondoa ili upite ufike pale zabibu iko ndani yako, mtu achune akule, apendezwe na hiyo zabibu, naye aingie ndani awe mmoja wa kondoo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi ni wangapi siku ya leo wananenewa na neno la Bwana? Ndio umejiita umeokoka, lakini unapojiangalia katika kinywa chako, wamama na wazee, unapojiangalia maneno ya kinywa chako ni maneno ambayo yesifanya mtu atamani mahali ulipo, ni maneno ambaye, Bwana asifiwe.
Amen.
Wale watu wanaendanga kwa kamuti, wale watu wanaenda kwa waganga, wanakuanga na maneno matamu, anaweza kukuelezea wache wokovu uingie katika hii ufalme wao ili mkue wengi. Haleluya. Bwana asifiwe. Na hata wewe uko na nguvu bado, kama umekubali umemea mahali panafaa, Ya kumpea maneno mazuri umkomboe aingie katika ufalme wako. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, kama umekuwa ukizaa zabibu chungu, kama umekuwa ukizaa maneno makali, kama umekuwa na tabia ambayo sipendezi Kristo, ni siku yako ya kuacha. Bwana asifiwe. Kumbuka kazi ya msalaba ambao Kristo aliifanya, akatupia pale msalabani, akateswa, akahangaishwa, ili wewe na mimi tukubalike kumea katika hili shamba ambao alikuwa anaifanyia kazi. Lakini badala ya hiyo sisi tunangaidi. Wapendwa, tukubali kumea na tukubali kuzaa zabibu ambazo zinafaa. Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aha.
Kwa hiyo rafiki yangu anasema hivi, enyi wakaaji wa Yerusalemu
Kwa hiyo rafiki yangu anasema hivi, yaani anauliza mawaidha wakaaji wa Yerusalemu na watu wa Yuda, amueni tafadhali kati yangu na shamba langu ni nini ambao tulikosea wapi?
na watu wa Yuda, amueni tafadhali kati yangu na shamba langu.
Bwana asifiwe.
Ndio anauliza nini?
Anauliza mawaidha ni kwa sababu anajua kazi aliyoifanya, waliona akifanya hiyo kazi, na saa hii amekuja wakati wa kuvuna, amepata hakuna kitu ya kuvuna, amekasirika, ameingia kwa watu wa Mungu, anawauliza watu wa Mungu, hebu niambieni, kati yangu na shamba langu nani aliyekuwa na shida?
Yes. Ni kitu gani nilichokosa kufanya shamba langu?
Aha. Ni kitu gani nilichokosa kufanya shamba langu?
Na nilipotazamia lizae zabibu nzuri,
Nilipotazamia izaa zabibu nzuri, mbona inazaa zabibu chungu?
mbona basi linazaa zabibu chungu?
Bwana asifiwe.
Amen.
Vile ambavyo Reverend anaendelea kukufundisha na kuandaa shamba lako la kiroho. Bwana asifiwe. Nawe ndiye unaendelea, baada ya kuendelea na kumea vitu vizuri ndani yako, maneno mazuri, nawe maneno ya kufundisha wengine. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wewe ndio unanena maneno ya kupotosha watu wengine, unanena maneno ambayo ni ya kufinya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tuko shamba ambayo inaofaa. Haleluya. Bwana asifiwe. Anauliza watu wa Israeli na watu wa Yuda, yaani amewakusanya wauliza mawaidha, maana alichoka, anashindwa, alikosea wapi? Kazi aliifanya vile inafaa. Kristo Yesu alifanya kazi vile inafaa. By the way, sisi hatukuhesabika katika hiyo ufalme. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu ya neema tukahesabika katika hiyo ufalme. Na tukuwa tumehesabika katika hiyo ufalme, umepata wokovu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani bado unazunguka kwa tunyumba twa giza, unazunguka kwa mambo ya dunia, unazunguka kwa mambo ya udanganyifu. Na kuna kitu ambacho niliambia watu wangu wa pikipiki. Haleluya. Hiyo kanisa ya Manyatta, kama kuna kitu tumebarikiwa nazo ni ngali za miguu mbili. Lakini tunazitabilia mwaka wa 2024. Tuingie hapo mwaka wa 2025. Haleluya. Zinakuwa zimeongezeka, imekuwa miguu nne. Katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wanapitanga wanasema ile kanisa ya pikipiki. Bwana asifiwe sana. Maana siko mingi pale. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini baada ya kuzaa, maana alitujenga na akatunenea. Bwana asifiwe. Badala ya twende tunene kile kitu kizuri kimeingia ndani yetu, tunanena yale mambo ambayo hayafai. Anauliza, ni nini ambacho sikuwaambia? Nini ambacho sikuwafundisha? Ni kama mtoto wako, uko na mtoto wako, Franco, uko na kijana. Kijana umemfundisha mambo yote mazuri, umemwelekeza kanisani, anapokuwa mkubwa ndio huyo kijana ameshika msokoto ya baki. Bwana asifiwe. Sasa unakuja unamuuliza kijana, mimi nimekuonesha njia ya kanisani, mimi nimekuonesha tabia, nimeona vile ambavyo niko. Bwana asifiwe sana. Hii tabia ulitoa wapi? Yaani, na unauliza ukiwa na uchungu, maana alishindwa. Malisa.
Alikuwa na uchungu.
Malisa. Masaa imeenda. Nataka kusoma ingine.
Yes. Na mstari wa 5 inasema, na sasa nitawaambieni nitakavyo ilifanya hilo shamba langu.
Na sasa nitawaambia nitakavyo ifanya hiyo shamba langu, maana amekasirika.
Nitauondoa
Maana amekasirika.
Kabisa.
Sasa amekata kauli. Hata Yesu ukasirika.
Yes.
Wakati mama, kijana, mzee unafanya kama kando na mapenzi ya Bwana.
Yes.
Yesu ukasirika na ukata kauli katika maisha yako.
Yes.
Na anakuachilia.
Uh-huh.
Haleluya.
Yes.
Bwana asifiwe sana. Basi anaamurisha, nitawaambia na nitawaonesha jinsi nitakavyofanya hiyo shamba langu la mizabibu.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Nitalifanya hivi shamba langu.
Nitaifanya hivi shamba langu.
Nitauondoa ua wake, nalo litaharibiwa.
Nitaiondoa ua wake, nao litaharibiwa.
Nitaubomoa ukuta wake, nalo litakanyangwa kanyangwa.
Nitaubomoa ukuta wake, nao litakanyangwa kanyangwa.
Yeah.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Nitaliacha. Amen.
Hey.
Nitaliacha liharibiwe kabisa, mizabibu yake haitapogolewa wala kupaliliwa.
Liharibiwe kabisa. Maana kupaliliwa hiyo mizabibu, maana amekasirika sana ni kwa sababu ya kazi aliyoifanya.
Yes. Litaota bingiri na mimba, tena nitayaamuru mawingu yasinyeshe mvua juu yake.
Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yaani mtu ambaye amekasirika ni kwa sababu ya kazi mbaya ambao shamba lake ambayo imeifanya, anakata kauli ya makasiriko. Wapendwa watu wa Mungu, ni vizuri tuangalie tusikatiwe kauli ya makasiriko, maana kauli ya makasiriko ikiingia ya Bwana, akiangalia kazi amekufanyia, mpendwa utalia, mpendwa utaisha, mpendwa utahangaika. Ni kwa sababu kauli Bwana amekata ya kwamba kutoka leo ile mnara wa ulinzi ameondoa katika maisha yako, ya kwamba kutoka leo maisha alikuwa amekuweka, sasa amekuachilia ukashuke chini.
Yes. Ndio.
Ni kwa sababu gani? Umekuwa huna mazao, umekuwa huna matunda, umekuwa huna faida.
Yes. Ndio. Yes.
Hey.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Hata kwa kibanda yako ukiuza pilipili na uone hiyo pilipili haina faida, unaitupa, unaipeana na utanunua ingine kwa soko.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Maana haina faida. Ukiuza nyanya uone kuosea pale haina faida, kesho utaleta ingine. Haleluya.
Amen.
Na ile imeharibika utaitupa na hasira, ni kwa sababu haijakupatia faida na uliinunua ukaifanyia kazi, ukaiendea marikiti, ukailipia fea, ukaitandikia chini na ukaikalisha ili ilete faida.
Ndio.
Imekosa kuleta faida, utaitupa kwa makasiriko. Haleluya. Kuna watu wanatupwa na Bwana ni kwa sababu ya makasiriko, wamekosa kutimiza mapenzi ya Bwana.
No.
Hey!
Hey.
Hey!
Hey.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana ameondoa ukuta. Na Bwana akiondoa ukuta katika maisha yako, mpendwa, utalia.
Yes.
Mpendwa, utahangaika.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Kwa neno lingine nataka tuweze kuinguza, tumalize na hiyo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Iko katika kitabu ya Waamuzi.
Waamuzi. Judges.
Mambo ya Nyakati. Tena Waamuzi kwanza.
Eh?
Soma Mambo ya Nyakati. Waamuzi tutamaliza nayo.
Mambo ya Nyakati.
Mambo ya Nyakati wa pili. Mambo ya Nyakati wa Nyakati 2.
Chronicles.
Yes, Chronicles.
Okay.
2 na mstari wa kwanza.
First Chronicles chapter 2.
Yes.
Is it? First or second Chronicles?
I think ni first.
Mambo ya Nyakati wa kwanza, chapter 2.
Yes, 2.
Mstari wa Israeli alikuwa na wana wa kiume, ni hapo?
verse 1.
Basi tuende chapter 2.
Yeah.
Najua hii nyingine tulisoma. Mfalme Suleimani alikata shauri Kujenga nyumba.
Sorry.
Yes.
Pole.
Yeah.
Maombolezo.
Hii ni
Maombolezo.
Lamentation.
Najua sasa nimeziandika mingi sasa sikuwa. Haleluya. Bwana asifiwe.
Maombolezo na kule nyuma, lamentation.
Maombolezo, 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 tuomboleze ni kwa sababu kuna kitu kimeondolewa katika maisha yetu.
Yeah.
Bwana asifiwe sana.
Yeah.
Nini ambacho kimeondolewa katika maisha yako? Ni kwa nini? Na wakati kimeondolewa umekuwa namna gani?
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimesema nitaenda haraka haraka, kuna baadhi ya vitabu nitakupatia.
Maombolezo chapter
Ya 2 verse 1.
2:1. Kitabu cha Maombolezo chapter 2:1 inasema, Mwenyezi Mungu kwa hasira yake amewawekea watu wa Sioni gizani, fahari ya Israeli imebwagwa chini siku ya hasira yake.
Aha. Mwenyezi Mungu kwa hasira yake amewawekea watu wa Sioni gizani, fahari ya Israeli imebwagwa chini Haleluya.
Alitupilia mbali hata hekalu lake.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii ni hasira ya Mwenyezi Mungu. Anainena katika kitabu ya Maombolezo. Maana mahali kuna maombolezo hakuna kicheko, mahali kuna maombolezo hakuna furaha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mhubiri mwingine alituhubiria mahali wa Tanzania, akatuambia wa Tanzania kuna kabila fulani inafanana na Wajaluo. Bwana asifiwe.
Yes, amen.
Na akatuambia yeye ni wa hiyo kabila inafanana na Wajaluo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akatuambia hiyo kabila mtu akifa kwao wanalia, mtu analia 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 analia, anageuka kwa sahani.
Yeah.
Anachapa sahani, akimaliza anapinduka tena, analia akienda nyumbani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anaenda nyumbani, anafanya kazi yake kwa shamba. Anaposikia njaa anakuja, akifika kwa geti anaanza kupiga nduru, anapiga nduru, anazunguka, anaingia jikoni. Anapokula akishiba analia tena, akiangalia kwa geti, aende nyumbani akaoshe vyombo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu ya Maombolezo ikasema ya Bwana, ikasema ya kwamba Mwenyezi Mungu akiwa amekasirika akasimama katika mnara wake akasema ya kwamba maana wana wa Israeli wa Yuda mmenikasirisha, nami nitawaweka gizani, nitaondoa mwangaza uliye ndani yenu.
Yes. Yes.
Kwa hivyo wapendwa, kuna mwangaza ambaye Bwana anaondoa. Kando na kuondoa ukuta, kuna mwangaza anaondoa katika maisha ya mwanadamu. Haleluya. Na mwangaza ukiondolewa, umekuwa kama kipofu, mtu hana mbele wala nyuma.
Amen.
Kazi yake ni kupapasa, kazi yake ni kuzunguka. Ulitoka ushago na huwezi ukarudi ushago, ni kwa sababu mwangaza Bwana aliondoa. Uko katika giza. Wapendwa, ondoka katika giza, rejea Bwana. Hey!
Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana akiondoa anasema ya kwamba na fahari yake nitaishusha, urembo wake. Fahari ni urembo. Ama mwingine ako na Biblia nyingine?
Ndio hiyo.
Yaruka ingine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Joel ameenda, alikuwa anataka tusomee na Kisii. Ha?
Yeah.
Bwana asifiwe. Uko na Kikuyu? Uko na Kikuyu?
Zipo.
Aha.
Mzee fungua hiyo Kikuyu.
Soma hiyo ya Kikuyu haraka haraka. Tuone.
Yeah, Kikamba ifunguliwe.
Kikamba ifunguliwe. Pastor Amos.
Najua mtakangi.
Nimesema ni Lamentation.
Lamentation.
Pastor Amos, isomee Kikamba.
Ba.
Tunataka tuone fahari, fahari ni nini? Fahari yao ikashushwa chini. Bwana asifiwe sana.
Lamentation
Yes.
Aha.
chapter
Chapter 2 verse 1.
2 verse 1.
verse 1. Tazama jinsi ndio hiyo.
Gikuyu.
Sasa wacha sema kwa Kikuyu. Ha, hii imeanza mambo mengine. Inasema, hey,
Hey.
Kumaka. Kushangaa. Hey.
kaĩ Mwathani
Kai Mwathani.
nĩakĩhumbũrĩte mwarĩ wa Sayuni.
Yaani amemfunua, hiyo iko na ufunuo ingine kali sana. Bwana asifiwe sana.
Ũrĩa
Haleluya. Yaani amemfunua msichana wa Sayuni mavazi yake, yaani uso wake ameutoa, mtu ambaye alimpenda na akamfunika.
Mwarĩ wa Sayuni akamuhumbũra na itu rĩa marakara make.
Aha. Ya marakara make, makasiriko.
Endelea.
Nĩatungumanĩtie riri wa Isiraeli.
Riri fahari.
Nĩatungumanĩtie riri wa Isiraeli.
Ni atungumanĩtie Yani fahari.
Riri.
Ule uzuri.
Riri.
Uzuri, riri, utukufu.
Yeah.
Uzuri.
The glory.
Glory.
Yeah.
Haleluya.
Utukufu wake ameuondoa.
Alikuwa amekupatia utukufu.
Yes.
Hapa kijana.
Yeah.
Haleluya. Huyu kijana si ako na utukufu?
Mzuri sana.
Sasa akiingia kwa kiwanja awinde, atakosa.
Ehe. Hawezi.
Atakosa.
Ehe.
Hataongea na wawili watatu.
Ehe.
Maana utukufu wa Mungu uko ndani yake.
Ehe.
Haleluya.
Amen.
Lakini Bwana akikataa hiyo utukufu akushushe chini, utazunguka Nairobi mzima na hakuna kitu utapata.
Ehe.
Maana hiyo utukufu Bwana ameweka chini, na ukipata utapata mlevi kama mimi wakati kwa ninalewa.
Amen.
Kaa chini. Na kitu kisicho kukusaidia shida, yaani mzigo, ubebeshe mzigo na ulikuwa na mzigo mwingine, maana utukufu wa Bwana hauko ndani yako, lakini utukufu wa Bwana ukiinuka unabeba kitu kizuri. Ni kwa sababu utukufu wa Bwana uko juu yako.
Oh, yes.
Wapendwa, tutafute utukufu na kukaa vyema katika Bwana. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Umepata Kikamba?
Yako nayo.
Inasema nini? Soma tu, si ngumu, soma.
Ai naku.
Soma. Yeah?
Lete chairman hapa asome.
A. Mwĩai nũvw'ĩkĩte mwĩĩtu.
Anzia tena.
A.
Ha.
Ha, hey.
Hey. Kisii inasema aje? Kikisii ni naki.
Naki.
Naki. Hiyo ni kushangaa.
Hey. Hey.
Naki. Ha. Hey.
Ha.
Na Kimasai?
Eh.
Kiluya.
Na Kimasai?
Kiluya.
Tukuye siku nyingine. Kiluya?
Hey.
Yeah? Yeah. Hallelujah.
Amen.
Aha.
A. Mwĩai nũvw'ĩkĩte mwĩĩtu wa Saioni, na ĩthĩwe e mũthatu.
Ah. Eh. Nubwikite mwĩĩtu wa Sayuni na akethĩwa e mũthatu.
Eh. Eh.
Haleluya.
Amen.
Kuthata ni kukasirika.
Eh. Eh.
Bwana asifiwe.
Eh.
Aha.
Nĩwekisye nthĩ kuma ĩtunĩ wanake wa Isilaeli.
Esa nthĩ kuma ĩtunĩ wanake wa Israeli.
Uh-huh.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani urembo wa wana wa Israeli akautupa kutoka mbinguni, ukaanguka chini ukaisha.
Uh-huh. Yes. Yeah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa Israeli hawana kupendeka tena na Mwenyezi Mungu.
Ndio hiyo.
Bwana asifiwe.
Yeah.
Walikuwa wanapendeka na Bwana, lakini wakati walipoasi, Bwana akawafanyia kazi ilikuwa mzuri, lakini wakakosa kuona ile kazi ambayo Bwana aliifanya.
Uh-huh. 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 Mm-hmm.
Haleluya. Biblia inasema ya kwamba ile utukufu ambao Bwana alikuwa amemuinulia ukashushwa chini na Bwana, akawa hana utukufu tena, akawa hana majina tena, akawa hana heshima tena.
Yes. Uh-huh. Uh-huh. Yes. Uh-huh.
Haleluya. Ni kwa sababu kuna kazi ilifanyika na hiyo kazi hakuitambua.
Amen. Uh-huh.
Kuna safari waliongozwa na Bwana, lakini hiyo safari hakuijua, bali aligeukia miungu.
Uh-huh. Uh-huh.
Kuna watu wanapokuwa na mashida wanageukia mganga, wanageukia manabii badala ya kumgeukia Bwana. Sema amen.
Uh-huh. Uh-huh.
Haleluya.
Amen.
Bwana anashusha hiyo utukufu. Tu vitu unaona ukipata. Haleluya. Kuna watu walikuwa na jina. Kuna watu walikuwa na pesa hizo unatafuta.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu walikuwa na vyeo.
Yes.
Haleluya.
Yeah.
Lakini wakati Bwana alipoona tabia zao na akakasirika juu yao na akaondoa utukufu juu yao, hao watu saa hii wamebaki kuwa ombaomba.
Uh-huh. Yes. Yes. Hey.
Hao watu saa hii wamebaki kuwa wana kitu kizuri.
Hey. Yeah. Yes.
Ni kwa sababu Bwana alikasirika.
Yeah.
Wapendwa, 2024 Bwana asikasirike na wewe.
Yes. Yes.
Wapendwa, 2024 wacha matendo yako ikafurahishe Bwana ili utukufu wako ukazidi kuinuliwa.
No. Hey. No. Yes.
Haleluya.
Amen.
Wacha matunda ya kinywa chako 2024 ikalete faida katika ngara la Bwana, ili naye Bwana huyo akalete ushindi katika maisha yako ya
Oh. Yes. No. Yes. Yes.
Lakini unapokaa tu hivyo, naenda kanisa kwa sababu bibi yangu anaendanga.
Ehe. Ehe.
Naenda kanisa kwa sababu bwana yangu anaendanga.
Ehe. Ehe.
Ili nikifa nipate watu wa kunizika.
Ehe.
Kwa hivyo unafanya vile tu unataka. Haleluya. Bwana amekubariki. Ukiwa na pesa unasema ya kwamba leo naenda kutembea, leo naenda kupeleka watu picnic, leo naenda angalia Bwana asikasirike. Haleluya. Akikasirika atachafua mambo. Ukisoma hiyo Maombolezo 2
Ehe.
na mstari wa 11.
2 mstari wa 11. Yes. Macho yangu yamevimba kwa kulia, roho yangu imechafuka, moyo wangu una huzuni nyingi, kwa sababu ya kuangamizwa kwa watu wangu, kwa sababu watoto wachanga wanasirai katika barabara
Macho yangu yamepimba kwa kulia, roho yangu imechafuka, moyo wangu una huzuni mwingi, kwa sababu kwa kuangamizwa kwa watu wangu, kwa sababu watoto wachanga wanasirai katika barabara za miji.
za miji. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani huyu ni mtumishi wa Mungu, nabii wa Bwana, aliangalia vile laana ya Mungu imefanya watu.
Ehe.
Haleluya.
Amen.
Wachungaji, wakati tunapoona washirika hawaendi na njia mzuri, huwa tunalia.
Ehe. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa wangu wa Manyatta, ninapofanya kazi ya asubuhi huwa mnaona jioni sipatokeange kazi. Siendi kujiombea, naenda kuombea wewe.
Ehe.
Bwana akusimamishe ufike kiwango angalau nimefika, ujue.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Naenda kukulilia wewe ambaye unaona mambo yako yanaenda vibaya, naenda kukulilia. Ninajinyima hizo mingi nipate kidogo nikulilie. Mchungaji anajinyima starehe, akuje madhabahuni usiku mzima akulilie. Mtumishi wa Mungu akatazama akasema ya kwamba macho yake imepimba ni kwa sababu ya kulia, anapoona wana wake wakihangaika, watoto katika barabara wanasirai, ni kwa sababu ya njaa. Haleluya.
Amen.
Wakiomba mama zao chakula, lakini Bwana amefunga hiyo mlango.
Yeah.
Wapendwa, sio kama ushaipitia maisha ya kukosa chakula. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Na ni kama kuna wakati kwetu tulikuwa tumesahaulika na Bwana.
Amen.
Tulikuwa tumekasirikiwa na Bwana. Wapendwa, mambo nimelala njaa. Haleluya.
Amen.
Wakati nimeenda uchi.
Eh. Hey.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni mwingi na huwa nakumbuka, naambia Bwana utukufu wake wakati huo ulikuwa chini, lakini wakati huo ameinua, maana siwezi lala njaa na siwezi tembea bila nguo.
Yeah. Yes. Oh. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Maana nilimulilia Bwana na akainua utukufu wake mara nyingine.
Ehe. Ndio. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna wakati mama alikuwa ananishika huku kwa matako huku anapinya, nilikuwa nimeingiwa.
Ehe.
Wale watu ambao wamepita maisha ya kulala chini, ukilala chini pale mkikojoa mkiwa wengi, kuna wadudu wanatokeanga huko, anakunduka anaingia, yaani uko mzima, uko hai na unatembea, lakini wadudu wako katika mwili wako wanaendelea kukukula.
Ehe. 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 Oh.
Haleluya!
Amen.
Maana wazazi wetu walikuwa wamekasirisha Bwana, utukufu wa Bwana hukuwa juu yao.
Ehe. Eh. Ndio.
Bwana akaangalia akatuangamiza, tukawa katika ile hali ya kukuliwa na wadudu tukiwa hai.
Eh. Yes. Ehe.
Haleluya!
Amen.
Lakini tukakua na tukajua kurudia Bwana.
Eh.
Bwana akaleta utukufu, hakuna wadudu tena, maana matunda ni mazuri.
Hey. Yes. Amen. Wow. Hey. Ah.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes.
Wow.
Unatembea lakini madudu mili yako inazunguka tu, inazunguka tu, wewe kujikuna.
Kufinya finywa itoke. Oi.
Sasa ikifinywa inaona kitu inatoshana na hii kidole
Ciĩtagwo igago.
ikagu kitu tumita miena.
Ithuĩ tũciĩtaga igago.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Yaani unapata mzazi akiendelea kukuangalia atakutoa kama 5 6 kwa mwili.
Eh. Ehe.
Siko kwa mwili wako, zingine tumedunga huku kwa vichwa. Na unatembea uko sawa.
Mm.
Maana utukufu wa Bwana uko chini. Na ukiwa chini mambo kama yale ndio anaachilia.
Ehe. Ehe.
Ile ulinzi aliondoa, ile ukuta aliondoa, na kama ameondoa anaachilia adui wa kila aina wa kukanyange.
Ehe.
Anasema hiyo shamba itakanyangwa, hiyo shamba itazaa tena, hata katikati yake Tamea magugu.
Na ndio hii
Aha.
Wanawalilia mama zao, wapi chakula, wapi kinywaji, Huku wanasilahi kama majeruhi katika barabara za mji na kukata roho mikononi mwa mama zao.
Wanawalilia mama wapi chakula, wapi kinywaji? Aha. Aha. Katika barabara Aha. Na kukata roho katika mikononi mwa mama zao.
Yes.
Mutone.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Si hiyo maisha kama umeiona.
Ehe.
Wewe hujaiona. Kuna hao wadudu wanakula watu wakiwa hai. Ni kwa sababu utukufu wa Bwana uko chini. Haleluya.
Idagu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo utukufu ikanifuata mpaka Nairobi. Nilipokuja Nairobi, maana utukufu ilikuwa chini, nikaingia kwa ulevi, nikalala kwa barabara, maana utukufu wa Bwana uko chini. Nikawa sina ulinzi wa kunielekeza, nikakosa kazi mzuri, nikahangaika Nairobi.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Nikakula shida Nairobi.
Nairobi.
Ikafika mahali nikavaa nguo ya mwanamke Nairobi, maana sina kitu ingine.
Nairobi. Ehe. Ehe.
Hii shuhuda naipenda ni kwa sababu na imagine mzee mzima.
Ehe. Ehe.
Nani mama amevalia blouse hapa? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Yaani nimevalia blouse yake vizuri na ninatembea vizuri, ni kwa sababu sina other alternative. Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu maisha imenisonga. Kama yeye Wanjose simama. Kama Wanjose juje nawe. Amen.
Niguo sio.
Mimi kama hiyo sasa. Nimeivaa niko huko kwa mekuka nikikula mekuka. Na huwezi niambia kitu.
Blouse kama hiyo.
Donge Asingekusika.
Ehe.
Lakini anajua. Haleluya.
Amen.
Na nimeivalia na nimeingia huko katikati yao, maana utukufu wa Bwana uko chini, umeondolewa katika ile level ambao ningekuwa nimewekwa chini, lakini nilipojua Bwana utukufu ukaanza kupanda.
Amen.
Wapendwa, kama utukufu umeshuka, anza kujua Bwana utukufu anze kupanda.
Hey. Ndio.
Kama kuna mambo imekataa, anza kujua Bwana utukufu anze kupanda, na utukufu wa Bwana ukipanda, hakika utainuliwa, hakika utafurahia.
Hey. Ndio. Oh yes. Ndio. Oh yes. Oh yes.
Ni kwa sababu utukufu umepanda tena.
Hey. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Maana Bwana huupandisha ule utukufu.
Amen.
Wewe unapojitambua na kurejea miguuni pake.
Yes. Sure.
Haleluya, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana hupandisha.
Uh-huh.
Ukinisomea Hosea nikimaliza 6 na mstari wa kwanza, ndio ina Hosea 6.
Uh-huh. Wapi? Hosea. Yes.
6 mstari wa kwanza hapo ndio mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu amekasirika na akajua sasa nitawakusanya wana wa Mungu ili wakuje tutubu, ili utukufu wa Bwana uturudie.
Hosea 6 mstari wa kwanza. Hosea 6 mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza inasema nini?
Twendeni tukamrudie Mwenyezi Mungu.
Twendeni tukamulilie Mwenyezi Mungu.
Yeye mwenyewe ametulalua, lakini yeye mwenyewe atatuponya.
Yeye mwenyewe ametulalua, lakini yeye mwenyewe anatuponya.
Yeye mwenyewe ametujeruhi, lakini yeye mwenyewe
Yeye mwenyewe ametujeruhi, lakini yeye mwenyewe
atatujibu majeraha yetu.
atatutibu majeraha yetu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri.
Hey.
Haleluya! Akakasirika, akaona wanalia. Bwana asifiwe. Na mtumishi mwingine akaja akawakusanya wana wa Israeli, akawaambia twendeni tumrudie Mungu, maana tusipofanya hivyo tunaisha.
Eh. Eh.
Watu wa Manyatta turudieni Mungu, maana tusipomrudia Mungu tunaisha.
Eh.
Watu wa Ruai Headquarter na turudie Bwana, maana tulipomrudia Bwana tutaisha.
Yeah.
Haleluya!
Amen.
Lakini mtumishi wa Mungu anasema ya kwamba yeye Bwana aliyetulalua, yeye ndiye atatuponya, atatufunga majeraha. Haleluya! Hiyo majeraha ya kuvalia mamblausi, Bwana atakufunga hiyo majeraha.
Amen.
Haleluya! Hiyo majeraha uliaibika, Bwana atakufunga hiyo majeraha.
Amen.
Hiyo majeraha uliangushwa na upombe, Bwana atakufunga hiyo majeraha. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana ulijeruhiwa wakati Bwana aliondoa hiyo ukuta katika maisha yako na akakuachilia ukanyangwe.
Uh-huh. Uh-huh. Mm-hmm.
Haleluya.
Yes.
Ulikanyangwa ukakufa.
Amen.
Ulikanyangwa ukaisha.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Licha ya kuwa unaona uko mzima, uko hai, unatembea, lakini umekufa.
Amen. Yes.
Unajidanganya umeokoka, lakini dhambi imejaa ndani yako. Wapendwa watu wa Mungu, ni vizuri ujichunguze, ujue ya kwamba jinsi ya kumrudia Bwana, uongo imejaa, mambo ya aibu imejaa katika ndani ya moyo wako, licha ya kuwa ya kwamba katika kinywa chako unasema Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Matthew 23 mstari wa 27. Yesu akawaambia Mafarisayo. Yesu akawaambia Mafarisayo 23:27.
Matthew 23 27.
27. Sikuwa nataka kutoka pale kwa Hosea, sijamaliza.
Sijapata toka hapo.
Aha.
Matthew 23
27.
27. Ole wenu walimu wa sheria
Hawa ni watu ambao wanajidai na kitu ambao ndani yao hakuna, na Mafarisayo.
na Mafarisayo. Ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo, wanafiki, mko kama makaburi yaliyopambwa na yaliyopakwa chokaa, ambayo kwa nje yaonekana kuwa mzuri, lakini ndani yamejaa mifupa ya maiti na kila namna ya uchafu.
Aha. Aha. Wanafiki. Mko kama makaburi yaliyopambwa Aha. Aha. Yaonekana kuwa mazuri, lakini ndani yamejaa mifupa ya maiti na kila namna ya uchafu.
Halikadhalika nyinyi mnaonekana na watu wa nje kuwa wema, lakini kwa ndani mmejaa unafiki na uovu.
Hey! Aha. Aha. Kuwa wema, lakini kwa ndani kumejaa unafiki na uovu, yaani kuoza na kunuka. Kuoza na kunuka imejaa ndani ya watu. Na hawa ni watu ambaye katika wokovu watu unaona wamesimama, lakini anapotoka kanisani yale mambo anafanya huko na iko nje. Bwana asifiwe. Lakini akuja kanisani anakuja na unafiki, wakuja kurukaruka pale. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana atakuaibisha.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wewe umeisha, wewe ni mnafiki, unatenda dhambi ya siri na unajidanganya umeokoka.
Amen. Yes. Uh-huh. Uh-huh.
Bwana anakuona, na Bwana akikasirika atakumwaga chini. Maliza Hosea.
Hosea anasema hivi mbili, baada ya siku mbili atatupa uhai tena.
Aha. Baada ya siku mbili atatupa uhai tena.
Naam.
Maana tulihesabika wakati ukuta wa Bwana uliondolewa katika maisha yetu, akaondoa hiyo security, alitufananisha na watu hawayupo. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa unapokuwa na mtoto na akukasirishe na ungawe mali yako, ungawe wengine umwache, kumaanisha umemfananisha na mtu ambao hayupo, alikufa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Basi neno la Bwana linasema ni ya kwamba yaani baada ya siku mbili atatufufua.
Yes. Uh-huh. Uh-huh.
Tunapomrejea Bwana atakufufua, maana ulihesabiwa maiti.
Amen. Yes.
Maana katika rekodi ya Bwana na alikuita hakuonekani, ukaondolewa, na ulipoondolewa ukahesabika mtu aliyekufa.
Yes. Hey. Amen. Yes. Uh-huh. Yes. Yes.
Lakini Masihi anasema hivi, tunapomrudia Bwana, Bwana atatuponya, Bwana atatufunga majeraha, na baada ya siku mbili, Bwana
Uh-huh. Yes. Amen. Baada ya siku ya tatu atatufufua ili tuweze kuishi pamoja naye.
siku ya tatu atatufufua ili tuweze kuishi pamoja na yeye.
Basi tumtambue, tujitahidi kumjua Mwenyezi Mungu.
Basi tumtambue, jitahidi mpendwa, jitahidi.
Kuja kwake ni hakika na ni alfajiri.
Hey, ni hakika nani alfajiri?
Yeye hatatujia kama manyunyu, kama mvua ya masika zinyeshavyo kwa ardhi.
Aha, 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 aha. Fikisha hapo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tufanye nini? Tumtambue.
Yes.
Bwana asifiwe.
Tumtambue.
Huyu Mwenyezi Mungu.
Amen.
Tufanye nini?
Tumtambue.
Ambia jirani yako mtambue Mungu.
Mtambue Mungu mzee.
Mtikishe mwambie mtambue Mungu.
Mtambue Mungu.
Geukia huyo mwingine mwambie mtambue Mungu.
Mtambue Mungu. Mtambue Mungu.
Haleluya. Ili akusimamishe.
Mtambue Mungu. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapo ulipoteleza, ukimtambua Mungu, Bwana anakusimamisha.
Yes. Ndio.
Bwana Anakurejeshea.
Oh, yes.
Haleluya. Kuna watu ambao ile kiwango wanakaa sio viwango ilikuwa yao.
Amen. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini maana kuna step ulikanyanga mistake, ndio maana akashusha. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akashusha kiwango yako kidogo. Sasa uko mahali pale unahangaika, lakini Bwana anangoja umtambue, ili unapomtambua Bwana, hiyo umeendelea na kuongezea shares zako. Haleluya. Ni vizuri tuwekeze katika Bwana.
Amen. Yes.
Tuongeze shares zetu katika Bwana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana the moment endelea kuongezea shares zako katika Bwana, the more naye Bwana anaendelea kukuinua.
Yes.
The more naye Bwana anaendelea kukutukuzisha.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuendelee kumjua Bwana.
Amen.
Tumgeukieni Bwana wapendwa. Tuache kuhesabika kama watu wamekufa. Ukisoma ile Maombolezo tulikuwa tunasoma pale, ukiteremka chini nasema ya kwamba Bwana ameniweka gizani siku mingi, ni kama maiti ilikufa kitambo.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ameniweka gizani, yani wakati alipoondoa mwangaza alikuacha gizani. Sasa mtumishi wa Mungu analia akisema, Bwana uliniweka gizani kama maiti ilikufa kitambo. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna gizani ambaye Bwana anakuja kuondoa watu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumechoka. Tumechoka. Irene hai. Bwana asifiwe.
Amen.
Umechoka ama uko sawa? Amen.
Amen.
Mukuru, wewe mwega. Yonogire. Haleluya.
Amen.
Tumjue Bwana.
Hallelujah.
Hata sisi wachungaji tumjue Bwana.
Yes, tumjue Bwana.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tumjue Bwana. Na mchungaji, unapomjua Bwana, kuna mambo mengi atakufichulia.
Oh yes. Hallelujah.
Alimwambia mtumishi wake ya kwamba kuna mambo mengi nitakufichulia, mambo usiyeyajua.
Oh yes.
Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo tusiyeyajua, tunapokumjua Bwana vizuri, Bwana atatufichulia.
Amen. Yes. Yes. Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ako kakitu kamekulemea, unapomjua Bwana na kukaa ndani yake, haleluya.
Amen.
Bwana akijenga ukuta katika maisha yako na security, haleluya, maisha yako itabaki kuwa maisha ya kutamanika.
Oh yes. Amen. Amen. Yeah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Imebaki kuwa maisha ya kutamanika.
Ndio.
Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekufanya ukawa kitu kiko.
Yes. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Lakini wakati hukumjua Bwana ulifanyika kitu hakuna.
Yes.
Ni kwa sababu hukumjua Bwana.
Yes. Ndio.
Unaweza ona msichana mrembo, ni kwa sababu alikosa kujua Yesu. Maisha yake ni kuhangaika, hata hana mtu wa kumuuliza amuoe.
Yes.
Ni kwa sababu maisha yake hakutambua Bwana.
Yes.
Unaweza ona kijana ambao ameingia mambo ya dunia, amekataliwa miaka 35 anagonga kama hana mtu, ni kwa sababu alikosa kujua Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini ukijua Bwana, mambo yako ni yenyewe, mambo yako iko sambamba.
Hallelujah. Oh yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wapendwa, tukijua Bwana, ninajua Bwana atatujenga.
Yes. Hallelujah.
Na mjengo ambao Bwana amejenga ni mjengo ambao huwezi ukabomolewa.
Yes. Hallelujah.
Katika mji wa Nairobi tumeona mijengo mingi inaangaliwa na mainjinia, inasemekana ni hatari kwa wanadamu na inapomolewa.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ule mjengo umejengwa vizuri, unapitishwa uko sawa.
Yes.
Wewe ni baadhi ya mjengo umejengwa vizuri.
Hallelujah. Yes.
Haleluya. Kama utakubali kujua Bwana na kukaa katika mapenzi ya Bwana.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba tusimame juu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Oh yes, Jesus.
Ni kwa sababu Bwana amefanya vile.
Hallelujah.
Naomba uende mbele za Bwana unapokuwa mahali pale ukitafakari, waambie Bwana unahitaji kumrejea siku ya leo, maana tumeambiwa turudie katika Bwana ili naye Bwana akatuponye, ili naye Bwana akatufunge majeraha, Bwana akatufufue.
Jomba Bwana. Oh yes, Jesus. Oh God. Oh yes. Ndio. Ndio Jesus. Oh yes.
Waambie Bwana Kama kuna njia moja ama ingine ulikuwa umekufa na akakufufue, waambie Bwana, kwa njia moja ama ingine unahitaji akaufunge majeraha ambayo shetani amekuumiza katika jina Yesu Kristo.
Yes,
Nataka kuona watu wanatembea, nataka kuona watu wanatembea tembea. Wewe, nasema watu watembee tembee, tembea tembea, ukiambia Bwana unahitaji kufufuliwa, unahitaji kurejeshwa hai, unahitaji uzima siku ya leo.
Naomba ya kwamba Mtakatifu wa Israeli kaweze kunikumbuka jioni ya siku ya leo. Kama nilikuwa nimepatoka katika njia zako Bwana, naomba kurejeshwa na wewe Jehova Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Bwana alikuua, lakini leo maana umejua haki, Bwana atakufufua, Bwana atakusimamisha tena. Ambia Yesu akusimamishe katika jina Yesu Kristo.
Asante Yesu, asante uliye mzabibu wa kweli, asante uliye mzabibu wa kweli, asante uliye mzabibu wa kweli.
Yesu anasimamisha mtu ambaye maisha yake ilienda vibaya. Yesu anasimamisha mtu ambao maisha yake iliingia katika shida, maisha yake ukuta wa Bwana uliondolewa.
Jioni ya siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nakuinua na kukutukuza Baba Bwana.
Ninaomba kwa jina Yesu, Bwana akakusimamishe, Bwana akakurejeshe, Bwana akakutie nguvu katika jina Yesu Kristo. Haleluya.
Jesus.
Hora mazeketema shakatara babuzaya. Unaweza kutenda Yesu.
Thank you, Jesus.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombayo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niomba. Baba unaweza, unaweza kufanya, Baba unaweza, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo, zaidi ya niombavyo, zaidi ya matarajio. Unaweza kufanya zaidi ya niomba. Baba unaweza. Inua mikono yako unapomwambia Bwana anaweza. Mwambie Bwana akufanyie kazi siku ya leo. Ambia Bwana yeye anaweza kutenda katika maisha yako. Yeye anaweza kufanya zaidi ya vile ambavyo utamwambia siku ya leo. Anaweza kufanya zaidi ya vile ambavyo umepanga. Ukiwa umeinua mikono yako juu, mwambie Bwana, najua unaweza kufanya. Bwana, unaweza kunirejesha katika yangu.
Makubwa Bwana
Ambia Bwana kurejeshe katika njia zako, ile njia alikupangia utapitia ili maisha yako ikang'ae.
maisha yetu, Jehova Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Ambia Bwana kurejeshe katika jina Yesu Kristo.
Jehova Mungu, oh yes, Jesus,
Kuna mipango mizuri Bwana aliyekupangia, lakini hiyo mipango iliharibika, utukufu wa Bwana ukashuka.
katika jina la Yesu.
Ambia Bwana, inua utukufu wako tena.
Yesu
Bwana, inua utukufu wako.
na msamaha
Bwana, inua utukufu wako. Unataka kujiona mahali ambapo pako juu, mahali ambapo panafaa, mahali ambapo pako na furaha, mahali ambapo pako na ushindi, katika jina Yesu Kristo.
jina la Yesu Kristo, tenda makubwa Baba Bwana juu ya maisha yetu, juu ya maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo.
Ambia Bwana siku ya leo unatamani kurejea katika njia yake, unatamani kuzaa matunda inafaa, zabibu inafaa katika maisha yako, katika jina Yesu Kristo.
Oh yes, Jesus. Oh yes, in Jesus' name. Oh God,
Ambia Bwana akutengeneze, Bwana akutengeneze, Bwana akutengeneze, Bwana akuinue, Bwana akurevive katika jina Yesu Kristo.
yes, in Jesus' name.
Ufufuliwe na Bwana katika jina Yesu Kristo.
Oh yes, in Jesus' name.
Oh Yesu,
Asante Yesu.
oh, mambo makubwa zaidi ya
Jehova Mfalme.
Kuna mahali ulikuwa umelegea na ungetaka tuombe pamoja na wewe, chukua hatua moja hapa mbele, watumishi wa Mungu wakaweze kuomba na wewe. Mahali ulikuwa umelegea ukaweze kupokea nguvu mpya, kama vile kitabu cha Hosea kimesema ya kwamba nitakuja siku ya pili na nitafanya jambo jipya. Kwa hivyo kama uko hapo ungetaka tuombe pamoja na wewe kabla ya mtumishi wa Mungu hajakaa chini, ni nafasi yako katika jina la Yesu Kristo. Kama ungesikia ungetaka tuombe pamoja na wewe, ungetaka Mungu akuongezee nguvu mpya, maana siku ya leo tumekutana mahali hapa ili tukaweze kuwa na urejesho. It is your time now. Isaidia niomavyo. Fungia kwa maombi. Lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Tutasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni.
Nitaingia.
Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu,
Tunapoendelea kuabudu wimbo, ni vizuri uendelee kujihoji katika moyo wako ya kwamba ukawa kuna mahali ambapo hauendi vizuri katika wokovu wako, na Bwana ameondoa baadhi yako, Bwana amekuvua heshima zako, heshima ambazo ungekuwa nazo Bwana ameondoa.
nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni.
Kwa hivyo katika uko katika nyumba la Bwana unaanga kiwango ingine, lakini hiyo kiwango bado hujafika. Ninasema hivi, unaweza kuwa katika nyumba la Bwana na Bwana ameshusha kiwango yako, Bwana ameshusha utukufu wako, ni kwa sababu ya mambo ambao hapo awali imekuwa haiendi vyema, na unajua wewe sio kiwango ambao uko, wewe ni wa kiwango ingine.
Oh Jesus. Oh yes. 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 Oh yes. Ndio.
Huyo ni mtu ambaye tunaweza kuomba na yeye katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes.
Kuna watu wameitwa mamilionea, kuna watu wameitwa mazilionea. Wewe unasikianga kama si mambo ilienda vibaya, ungekuwa unaitanishwa na wewe na wao.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Oh yes.
Naomba usogee hapa mbele, maana kuna uvuvuo ambaye Bwana anaenda kuvuvua siku ya leo. Hii ndio maana ya revival. Bwana anaenda kuvuvua hiyo kiwango yako ilizikwa, hiyo kiwango yako iliwekwa chini, hiyo kiwango yako ambayo iliaibishwa, Bwana anaenda kuvuvua. Wewe unajihisi ya kwamba mimi life ninaishi si yangu, mimi mienendo ninaenda si yangu, mimi maongezi ninaongea sio yangu. Kama uko katika nyumba la Bwana siku ya leo, tuko mahali hapa tuombe na wewe, maana kuna Mungu anasema ya kwamba yeye hurejesha katika jina la Yesu Kristo, na Bwana atarejesha. Bwana ninajua atarejesha, ninajua Bwana atarejesha siku ya leo. Wapendwa wa Bwana, mahali pale ninajua unaweza ukalemewa na uoga, lakini hiyo uoga bado itazidi kukushika, bado itazidi kukuweka chini. Lakini kama unaweza kukata kauli useme uoga wewe nikalie, lakini nimekata kauli ya kwamba hiyo level si yangu, hiyo kiwango si yangu, hiyo kazi sio yangu. Oh, bazeketere bazaya ramakantarababozeka rimazekatarababozaya ramakantarababozeke. Roho Mtakatifu wa Bwana, naomba afanye msako, naomba Roho wa Bwana afanye msako, naachilia msako katika mioyo zenu, naachilia msako, naachilia msako katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza moto wa Roho, moto wa Roho Mtakatifu katika nyumba hii, na ukashuke sasa, na ukashuke sasa katika wapendwa wamesikia. Bwana mabwana, wewe wasake leo, wasake leo Bwana, hao ambao wamezikwa, hao ambao wameteswa, Bwana ninaachilia moto katika jina la Yesu Kristo. Moto wa Bwana ukashuke, ukashuke kwa wazee, ukashuke kwa wamama, wapate kusimama tena, wapate Simamishwa, wapate uhai, wapate ushindi kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Oh yes.
Yes.
Tutaingia katika nyumba la Bwana kwa shangwe, maana Bwana ametufufua, maana Bwana ameturejesha, ametufunika nguo tena.
Yes, tuombe. Oh yes. Oh yes.
Tumeambiwa kwamba msichana wa Sayuni akavuliwa manguo ili aweze kuaibika.
Yes. Oh yes.
Urembo wote aliyokuwa nayo yote ikamwagwa chini.
Oh yes.
Wapendwa, sijui ni nini ambayo yako imeondolewa, sijui ni nini yako ambayo Bwana ameiondoa. Ni kwa sababu alikasirika na tabia zako, akakasirika na mambo yako, akakasirika na mawazo yako.
Oh yes.
Hiyo ambayo Bwana ameiondoa katika maisha yako, na ninaomba katika jina la Yesu Kristo, na ukaanze kuipokea mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo. Naomba ukaipokee mahali ulipo hiyo utukufu Bwana ameishusha, naomba ukaipokee. Sema amen. Pokea hiyo utukufu, hiyo kiwango Bwana amekuondolea, ni kwa sababu wakati haukuwa unajua. Naomba ukaipokee sasa katika jina la Yesu Kristo. Huyo mambo yake imechelewa, angekuwa shaifanyika, lakini haijafanyika. Pokea huyo utukufu katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza siku ya leo, kuna watu wanarejeshewa, kuna watu watainuliwa, kuna watu wataanzishwa maisha mapya, kuna watu huduma zao na hata vipawa vyao Bwana atazifufua tena katika jina la Yesu. Ninatangaza vipawa vya watu wa Mungu na zikafufuke, vipawa vifufuke, vipawa vya uimbaji, vipawa vya unabii katika jina la Yesu Kristo, vipawa vya kueneza Injili orobosakatababosaya na ikaipokee katika jina la Yesu Kristo.
Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Oh yes.
Nasema ukaipokee katika jina la Yesu, ninasema uipokee in the name of Jesus.
In Jesus. Jesus. Receive it.
Oh yes, Jesus.
Thank you, Jesus.
Mazaka tarabozita mazaka tarabusha.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, nikufananishe na nini Bwana?
Yes, Jesus. Yes, Jesus. Oh.
Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Na kumbe wewe haufananishi, nikufananishe.
Na nini Bwana?
Nikufananishe, nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Na kumbe wewe haufananishi, nikulinganishe
Na nini Bwana?
ni Bwana? Nikulinganishe na nini Bwana? Nikulinganishe na nini Bwana? Kumbe wewe haulinganishi. Tuinue mikono yetu juu pamoja. Wale wanajua ya kwamba hakuna mahali kuna maumba, msimame juu. Kama unaumwa na mahali, weka chini. Kama uko na mtoto, kaa chini ili tuombe ombi la pamoja, tuombe ombi la wholesale ili kila mmoja wetu akaweze kubarikiwa katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumekuja mbele zako jioni ya leo Bwana, tunakuabudu, tunakuinua, tunasema ni asante Jehova, ni asante Mungu wetu wa mbinguni, ni kwa sababu ya kutupa wakati huyo ambao umetupa Jehova Bwana, kwa kuwa na wewe Jehova Bwana umetunenea Mungu wa mbinguni kazi ambao uliyetufanyia, ili Bwana mabwana tukakue watu wema, Bwana mabwana si tukagairi, lakini siku ya leo Bwana tumekubali kurejea katika neno la Hosea 6 mstari wa kwanza.
Oh yes. Ndio Bwana. Oh yes. Oh yes. Ndio Bwana. Oh yes. Ndio Bwana. Oh yes. Oh yes. Oh God. Oh yes. Oh yes. Ndio Bwana. Oh yes. Oh yes. Ndio Bwana.
Bwana tumejikusanya ili tukurudie mahali hapa Bwana, wewe ukatufufue, wewe ukatutengeneze Jehova.
Oh yes. Oh God. Oh yes. Ndio Bwana.
Tengeneza watu wako siku ya leo, tengeneza wapendwa wako siku ya leo, wamama waliye katika nyumba hii Bwana mabwana ambao waliangushwa, utukufu wao ulishushwa, wazee waliye katika nyumba hii ambao vyeo vyao Bwana Kwa mchanga katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Oh yes. Ndio Bwana. Oh God. Oh yes. Oh yes. Ndio Bwana. Oh yes. Ndio. Yes. In Jesus' name. Oh yes.
Bwana, tangaza siku ya leo Baba, na vikarejee katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. In Jesus' name.
Hao waliyedharauliwa ni kwa sababu ya kupungukiwa na jambo lolote lile, Bwana na warejeshewe katika jina la Yesu.
Ndio Bwana. Oh yes. Ndio Bwana. Oh yes. In Jesus' name.
Ninatangaza urejesho katika watu wako, ninatangaza kuinuliwa katika watu wako, ninatangaza kukumbukwa katika watu wako katika jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes. Ndio Bwana. Oh yes. Ndio Bwana. Oh yes. In Jesus' name.
Hao Jehova Bwana umewachagua leo ni kama ile mbegu ya mizabibu uliona ni bora, Bwana ukatengeneza shamba, hawa watazaa zabibu mwitu, bali watazaa zabibu tamu Jehova Bwana kukutukuza kupitia vinywa vyao, vitatangaza ukuu wako, vitatangaza amani, vitatangaza furaha kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Oh yes. Yes. Ndio Bwana. Oh yes. Ndio Bwana. Oh yes. Ndio. Oh yes. Ndio. Ndio Bwana. Oh yes. Ndio Bwana. Oh yes. Ndio Bwana. Oh yes. In Jesus' name. Yes.
Naomba mkapokee neema ya Bwana, mpokee ulinzi wa Bwana, hautaondolewa tena maishani mwenu katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Bwana. Oh yes. Ndio Bwana. Oh yes.
Bwana watoshe, neema ya Bwana iwatoshe, iwafunike na wadumishe katika nyumba yake milele na hata milele.
Yeah. Oh yes. Ndio Bwana. Milele.
In Jesus name I pray and I believe.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, pokea sifa, utukufu na hata heshima kuwa kwenye kiti chako cha enzi. Asante kwa sababu ya kunena na mioyo yetu, asante kwa sababu ya kumtumia mtumishi wako Bwana, ukambariki, ukamzidishia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Oh yes, Jesus.
Tunapoenda kuondoka Bwana, naomba ukaandamane pamoja nasi tuendapo manyumbani mwetu Bwana, ukatulilishe na wema wako na fadhili zako. Pokea sifa, utukufu na hata heshima Bwana, maana hao wote utawabariki, tafungua njia zao. Wiki tunapoenda kuingia Bwana, na ikabidhi mikononi mwako Jehova Baba wa mbinguni, hawa wakitembea kila mahali watatembea, neema yako ikaweza kutosha maisha yao, na baraka zako Bwana zitokako juu mbinguni zikaweza kuwa pamoja na wao, katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa tuseme neema ya Mungu Baba ipitao neema zote za mwanadamu, naomba ya kwamba ikaweze kuwa pamoja nanyi mioyoni mwenu, maishani mwenu, kazini mwenu, nyumbani mwenu, mnapotoka na hata mnaporudi,